Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Asante kwa kusubscribe BONGO 1 MEDIA. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umebonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video hii ili wa kwanza kupata habari zote za michezo zinazojiri ndani lakini pia na nje Tanzania na habari nyinginezo kem kem kupitia chaneli yetu pendwa ya BONGO 1 MEDIA. Niseme kwamba mara baada ya mchezo wa jana kati ya YANGA Sports Club lakini pia na SIMBA, makubwa yanazidi kuibuka. Kuna baadhi ya mashabiki wa SIMBA walizimia mara baada ya YANGA jana kupata ushindi kwenye kombe hilo la MAPINDUZI fainali. Mashabiki wa SIMBA baadhi waliweza kuzimia mara baada ya YANGA kutoa kombe hilo la MAPINDUZI. Sasa ni jambo ambalo kidogo linazua gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza, je, kombe hilo la jana na ushindi wa jana wa YANGA Sports Club kupitia mikwaju ya penalty itafanya mashabiki wa SIMBA wawe na pressure kiasi hicho hadi kuzimia? Na imekaaje na kwa nini na kwa hivyo, je, mashabiki hao wanazimia ni kwa sababu gani? Unahisi ni kwenda na matokeo uwanjani au ni kikosi cha YANGA Sports Club kufanya vizuri? Na ni kipi unahisi ambacho kimepelekea mashabiki hao kufikia hatua ya kuzimia? Na unahisi kweli mchezo wa jana ulikuwa na ukubwa wa design gani hadi ifikie mashabiki kuzimia? Yote kwa yote nitaomba tuyajadili kupitia video hii. Anaitwa David Kampista, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea East Africa Television. Ye ameposti picha ambayo inamuonyesha shabiki wa SIMBA akiwa amenyanyuliwa kwenye kiti cha machela wakati amezimia mara baada ya YANGA kupata ushindi mbele ya SIMBA. Na chini ameweka caption anasema hivi: mambo mazito tutajadili ikifika alfajiri. Hakuishia hapo, David Kampista akaposti picha nyingine akionyesha shabiki mwingine wa SIMBA akiwa amebebwa, yani alizimia mara baada ya YANGA kupata ushindi mbele ya SIMBA kupitia mikwaju ya penalty. David Kampista akaweka caption chini anasema hivi: nyie hata MAPINDUZI mnazimia jamani. Sasa tukianza shifti za usiku mara Florent Ibenge huku Pitso Mane, si tutawaweka matatani wauguzi wetu bandugu, kwamba kombe la klabu bingwa. Na ukiangalia sasa hivi SIMBA wako hatua ya makundi ambako kuna vilabu vingi vikubwa, huenda michezo ikawa migumu sana kwa SIMBA na huenda wakapigwa sana au wakapiga sana. Kwa hiyo ni mechi ambazo zitakuwa zina pressure. Kama MAPINDUZI wa mashabiki wanazimia, je, klabu bingwa itakuwaje? Na hakuishia hapo, akaendelea tena kwa kusema hivi: hebu tuweni na uvumilivu. Yani ndo kusema kwamba kwa YANGA ile bado mlienda na matokeo feki uwanjani, tuwe serious kidogo basi. Kwamba tuwe serious kidogo, sio unaingia uwanjani ukiwa na matokeo. Unaingia uwanjani ukiwa na matokeo, matokeo yakienda tofauti ndio hivyo hali ya kiafya inabadilika. Na je, unawashauri nini mashabiki wa SIMBA wakati wakienda kucheza na YANGA, kwa YANGA hii ambayo imefanya usajili mkubwa lakini pia na uwekezaji mkubwa, tukiachana na YANGA ya nyuma ambayo kidogo waliitwa ombaomba. Kwa sasa YANGA Sports Club wameimarika vizuri na wana kikosi kizuri, kwa hiyo chochote kinawezekana. Na mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa au kudraw. Na jana SIMBA ndani ya dakika 90 wakadraw bila kufungana, mikwaju ya penalty hainaga mwenyewe, YANGA wakaibuka na ushindi. Unaweza ukazungumzia swala hili la mashabiki wa SIMBA kuzimia uwanjani mara baada ya YANGA kupata ushindi kupitia mikwaju ya penalty. Share maoni yako kwenye comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.